Mnisikilize. Mimi Nape, nataka kurudia, sina kinyongo na uamuzi wa rais wangu. Kama ambavyo sikumshawishi kunichagua, ndivyo ambavyo sina sei na uamuzi aliyofanya. Lakini wakati anaunda baraza walikuwepo watu wengi sana. Alipoamua kunichukua mimi, kuna watu walikuwepo na walikubali. Mimi leo nakatalia nini? Sina sababu ya kukataa. Nimejitahidi kutimiza wajibu wangu. Na jana wakati naongea na vyombo vya habari, wakati natoa ile ripoti, nilisema kuna gharama ya kulipa kwenye kusimamia haki za watu, na mimi niko tayari kulipa gharama hiyo. Sioni sababu kwa nini vyombo vina panic. Sioni sababu kwa nini watu wa panic. Ni Mtanzania, Nape mdogo kuliko nchi. Tanzania yetu kubwa kuliko Nape. Tusihangaike na Nape, tuhangaike na Tanzania yetu inakokwenda. Hilo ndilo kubwa kuliko yote. Uzalendo wa Nape kwa nchi yangu hauwezi kutiliwa mashaka hata kidogo na vijana wahuni wanaokuja wananyoosha bastola kwa Watanzania walio huru. Nimekuwa mzalendo kwa nchi yangu, nimekuwa muungwana kwa nchi yangu, na ninaapa kuendelea kuwa muungwana kwa nchi yangu. Hilo hakuna atakayelibadilisha. Lakini mimi nimekuwa mzalendo kwa CCM ambayo nilikuta iko kwenye shimo inakwenda, nikasimama kuinua. Watanzania wanajua uzalendo huo hauna mashaka hata kidogo. Na kwa uzalendo huo ndiko nilikoambiwa nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na nilichokisimamia juzi ni kusema ukweli. Kinachowakutanisha watu sio magwanda ya kijani, ni imani kwamba tuwe wa kweli daima, tuachane na fitina. Na hicho ndicho nachokisimamia. Siwezi kukana, nikikana nihame. Hili la kwanza kubwa sana, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na hiyo ndio nitakayosimamia. Lakini mimi mzalendo kwa nafsi yangu mwenyewe, nimefundishwa na mzee Nnauye marehemu kusema kweli na kusimamia katika kile ninachokiamini. Kama ninachokiamini kitaleta matatizo, sina shida, maana sio mara ya kwanza. Nyie mnakumbuka mimi nishawahi kufukuzwa CCM, ndio, kwa wala sio shida. Na katika maisha ya kisiasa usipopita kwenye migogoro bado hujakomaa. Shuruti mbegu yote lazima ioze ndiyo iote. Sasa mbegu niliyoipanda kwa hakika itaota.
Amen.
Mbegu ya kusimamia haki kwa hakika itaota. Vijana wenzangu wa Kitanzania, hamna la kuogopa. Simamieni kile mnachokiamini. Tanzania ni yetu, nchi hii ni yetu. Mwalimu alikuwepo akaondoka, Kawawa na wenzake kina Mzee Nnauye walikuwepo wakaondoka, na sisi tutaondoka. Swala la kujiuliza, tunawaachia Watanzania nchi ya namna gani? Hilo ndio kubwa sana. Tunawaachia watoto wetu na wajukuu zetu nchi ya namna gani? Uamuzi wa namna ya nchi ya kuwaachia ni wa kwetu wenyewe. Sasa lengo la kuja hapa la kwangu la kwanza ilikuwa kumpongeza rais kwa uamuzi aliofanya na kumshukuru kwa kuniamini kwa mwaka mmoja, na wale ambao mlitumwa sikilizeni mkawaambie. Kwa mwaka mmoja ameniamini kama kijana wake, akanipa heshima ya kuingia kwenye baraza moja kwa moja. Ninamshukuru sana, na kama alivyoniamini ndivyo ambavyo anadhani nimetumika, imetosha, anamweka kakaangu Harrison Mwakyembe, na mimi namuunga mkono, nampongeza Harrison kwa kuteuliwa. Yeye ni mwanahabari, ni mwanasheria, naamini atasimamia haki. Wito wangu, nimefanya kazi kwa mwaka mmoja na tasnia ya habari.
Tasnia ya sanaa, tasnia ya utamaduni na wanamichezo. Ninaamini nimetumia akili yangu yote, nguvu zangu zote, uwezo wangu wote nilioweza kuwatumikia. Niko hapa kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu. Mmenipa ushirikiano wa kutosha. Tumefanya kazi pamoja vizuri. And I really love you people. Ninapenda kufanya kazi na nyie. Nimefurahi kufanya kazi na nyie. Nimefurahi sana sana kwa dhati ya moyo wangu. Nimefurahi kufanya kazi na nyie. Ninawaombeni muungeni mkono waziri mpya aliyepewa dhamana ya wizara hii. Muungeni mkono, fanyeni naye kazi. Lakini endeleeni kumuunga mkono Rais Magufuli. Ndio rais tuliye naye, ndio rais tuliyepewa na Mwenyezi Mungu, ndio rais tumempigia debe sisi wa Tanzania, wakamwamini tukampa dhamana. Ninaombeni mumuunge mkono. Vinginevyo sisi wa Tanzania tuendelee kudumisha umoja na mshikamano wa nchi yetu. Ninajua wapo ambao kwa namna moja ama nyingine wameumia. Ninawaomba kama mimi mnayeniamini, niko hapa kuwaambieni mambo yako sawa, maisha lazima yaendelee. Naombeni mnisikilize, tuitulize nchi. Sio wakati mwafaka wa kuvuruga nchi yetu. Yako mambo mazuri mbele, hatuna sababu ya kuvurugana. Narudia, Nape ni mdogo kuliko nchi. Nape ni mdogo sana, tusije tukamgeuza Nape akawa badala ya Tanzania. Tanzania ni kubwa kuliko Nape. Ninawaombeni sana, moyo wangu, nafsi yangu, mwili wangu unawapenda, na mimi nilitamani kuendelea kufanya kazi na nyie, lakini wakati wa aliyeniweka umefika kwamba niondoke, na tutaendelea kuwa pamoja, tutakwenda pamoja, wala msivunjike moyo. Simamieni mnachokiamini, songeni mbele, endeleeni kabisa. Mwisho nataka niwashukuru wananchi wangu wa Mtama. Wamenitumia meseji nyingi sana za kunipenda na kunitakia mema. Ninawashukuru sana kwa upendo wao. Nataka niwaahidi nitaendelea kuwatumikia kwa moyo wangu wote. Nilipoondoka, nilipoacha ukatibu mwenezi, nilikwenda kuomba ubunge, sio kuomba uwaziri. Na mimi ubunge nikapewa, na ninarudi kufanya kazi yangu ambayo wanamtama wamenituma kufanya. Nitawatumikia kwa moyo wangu, nitapambana kwa maendeleo yao, yale niliyoahidi nitayafanya. Ninawaombeni sana, tutulie, tuendelee na shughuli zetu. Nawaombeni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana. Basi asanteni.
Tunakushukuru mheshimiwa.